Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Naseeb Junior ameweza kumfurahisha baba yake Diamond Platnumz, na tunategemea kuona Diamond atafanya nini baada ya kuona mwanae ameweza kuicheza ngoma yake mpya ya Naanzaje, kwa sababu tunaona katika ngoma hiyo imeweza kubeba historia nzima ya maisha ya Diamond huko nyuma alivyokuwa anaishi na baby mamas wake, na tunaona kabisa kwamba ameweza kumgusa hata yule ambaye wengi walikuwa wamemsahau. Nazungumzia Wema Sepetu ambaye watu wengi walikuwa tayari washamsahau katika gemu ya filamu na pia katika gemu ya burudani, ambapo tunajua kabisa kwamba katika maisha ya Diamond tunajua kabisa kwamba alianza maisha akiwa na Wema Sepetu, na wengi tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba kapo yao ilikuwa imepamba moto. Sasa basi, Naseeb Junior ni kwamba mamake Tanashadonna Oketch aliweza kuweka video ikimuonyesha Naseeb Junior akiwa anacheza, na aliweza kutumia ujanja fulani ambao kiukweli inaonekana kabisa kwamba ni kama NJ ameweza kucheza wimbo wa baba yake Wanaanzaje. Ngoma hii ni naona ni dedicated kwa Tanashadonna Oketch, Zari the Boss Lady, Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, yani ni dedication, au sio? Na tunaona walengwa hawa Diamond ameweza kuwalenga, japo akaona hawezi kuficha na kuzungumza kwamba alikuwa anamzungumzia Madam Wema Sepetu, lakini ukweli ni kwamba alikuwa analenga baby mamas mwingine, na akaweza kutoa siri kuhusiana na ngoma hii, na hii inamaanisha kabisa kwamba Diamond ameamua kujitolea, yani dedication kama ni kujitolea kwa Kiswahili, na maana yake ni dedicated, au sio? Kwamba alikuwa anamaanisha kwamba ni exclusive allocated to all intended for a particular purpose, kwamba hii iko katika particular purpose, katika kazi maalum, na aliitoa kwa kazi maalum. Sasa ngoma hii unaweza kwa Kiingereza unaweza kusema kwamba ni devoted to a task or purpose, au sio? Ni kazi maalum, au sio? Kwa mjitolea kwamba ni kazi maalum. Sasa Diamond ameamua kutoa hii tu kuweza kuzungumza mashabiki zake, lakini pia kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho anamaanisha na kusudio lake. Purpose maana yake ni kusudio, kusudi. Kusudio lake ni lipi hasa kwa mashabiki zake. Kwanza kabisa ni kuweza kuwakumbusha mashabiki kwamba yupo, lakini pia uwezo wa kuimba kama hivyo anao. Sasa ukija kwa upande wa pili wa Tanashadonna Oketch, tuliweza kuona ameweza kushow up mwanae NJ Naseeb Junior, na ni baada tu ya kuposti Diamond ngoma hii, tukaona Naseeb Junior akaweza kuonekana yupo na video zikionyesha kumbe still bado mtoto huyu bado hajaondoka. Au pia wengine wanajiuliza kwamba je, Tanasha atakuwepo pale 254 au atakuwa tayari ashanyanyua nanga na kuelekea kule Ulaya, kwa sababu tunajua kabisa kwamba aliweza kusema kwamba Belgium see you soon, yani Belgium see you soon. Sasa bado haijawa wazi kwamba ni Belgium kweli au alikuwa anatazamia kuelekea Ubelgiji, kwa sababu kuahirisha nako pia inawezekana. Na maamuzi ya Tanasha ni kuweza kuonyesha kabisa kwamba hakusudii chochote kwa Diamond na pia hategemei chochote kutoka kwa Simba, kwa sababu ameamua kwamba aweze ku show up, kwamba aweze kukaa mbali na Diamond, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba anajitenga na yale mabaya yote ambayo yalikuwa yametokea upande wa nyuma au nyuma ya pazia ya maisha yake. Lakini kingine ni kwamba Diamond Platnumz ameona aweze kutoa ngoma hiyo ili kuweza kuwakumbuka wale wapenzi wake wa zamani, na pia ameweza kuonyesha kabisa kwamba walikuwa na maana sana katika maisha yake na kumfanya kuitwa Diamond hivi leo, kwa sababu tunajua kabisa kwamba unapoachana na mtu wengine inakuwa ni kama uadui, kwamba unapoachana na mtu inakuwa kama uadui, lakini wengine inakuwa kama urafiki, wanajenga urafiki na mwisho wa siku tunaona ni watu ambao wanakuja kusaidiana baadaye na hata kukumbushia enzi zao, au sio? Kwa hiyo kwa NJ mimi naona ni kama ina impact kwa sababu yeye ni kwamba inaonekana kabisa ndio mtoto wa mwisho na pia ndio mtoto ambaye anarisi mali za mzee kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni kama inamgusa na pia kuonyesha kabisa kwamba inabidi ifanyike jambo kwa ajili ya mtoto huyu, kwa sababu ni mtoto wa mwisho, hivyo ni mtoto wa kiume na amezaliwa tarehe moja na babake. Kwa hiyo pengine kuna jambo ambalo limeweza kuandaliwa kwa ajili yake. Pengine kusema labda ni zawadi kutoka kwa babake na kwenda kwa mama yake, lakini pia ni zawadi pengine ni kuonyesha ni jinsi gani Diamond alivyokuwa anaimba kipindi hicho. Japo hawezi kuimba kama kipindi kile, lakini japo anajitahidi kuweza kutupatia ile melody ambayo alikuwa nayo kipindi cha nyuma. Na tunaona pale 254 Tanasha ameonekana kumpa kisogo Simba na kutojihusisha na jambo lolote linalomhusu Diamond, kwa sababu najua kabisa kwamba hawezi kujihusisha na chochote kwa sababu hapati msaada wowote. Tunaona upande wa pili Zari inaonekana kama wanamjali sana, lakini ukweli ni kwamba Simba hajali mtu yoyote. Yani ukiachana na Tanasha, hata Zari naye pia anapitia kipindi kigumu. Kwa hiyo kwa hapa Diamond ni kama kwa upande wa Tanasha ni kama ameweza kumfurahisha NJ na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba ngoma hii imeweza kufika sehemu yake. Lakini pia alisema kwamba katika ngoma hii anatamani tena aweze kumpenda mtu. Yani anatamani tena kumpenda mtu, yani kama mapenzi yale ya zamani yaweze kujirudia. Na ukweli ni kwamba Diamond ameweza kupitia kipindi kigumu sana mpaka mafanikio anayopata ni kwamba alikuwa halali, alikuwa na fight, alikuwa anapambana kuhakikisha usiku na mchana kuweza kupata ugali, au sio? Kwa hiyo ni wasanii wachache ambao wameweza kupambana kufikia hapo alipo. Kwa hiyo kwa NJ ambaye ni mwanae wa kiume na mtoto wa mwisho kwa Tanasha Donna Oketch, baada ya ngoma hiyo kutoka tuko na mama yake, ni kama aliweza kumwambia dance. Tunaona bado mtoto bado anamdirect baadhi ya vitu, na kitu ambacho kinamfanya Tanasha Donna Oketch kuhakikisha kabisa kwamba mtoto wake anafuata yale yote ambayo anamfundisha ili asije akamwaibisha, kwa sababu tunajua kabisa kwamba anakwambia samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo naona kabisa kwamba bado ni kama anapenda sana muziki. Kwa hiyo hii itasaidia kabisa kwamba Naseeb Junior kuweza kuja kuwa mmoja ya artist wa kali sana hapo baadaye, na inatazamiwa hivyo. Inatazamiwa hivyo atakayerithi mikoba ya Diamond ni Naseeb Junior. Je, una maoni gani kuhusiana na hili? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha una subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.